Mtakatifu, ni kweli wewe Mungu unatawala. Asante kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya siku hii njema, siku ambayo Mungu uliiweka. Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ulijua leo tutakuwa na kipindi hiki cha kuzungumza na vijana. Baba, na kutukuza na kuinua na kushangilia wewe, kwa maana Mungu unatawala mbinguni, duniani na hata kule kuzimu kuna taharuki na kutetemeka kwa ajili ya matendo yako makubwa. Baba, tunakushukuru mno. Ni wakati sasa tunapokwenda kulisikia neno lako, mtumishi wako uliyemwandaa kwa siku ya leo. E Mungu, kamtumie sasa kama ambavyo upendavyo, ili sauti hii inapotoka watoto wako vijana hawa wakapate kusikia kile ambacho Mungu unatamani useme nao siku ya leo kupitia mtumishi wako. E Mungu, tuko tayari kukusikia sasa. Mungu, tupe neema na hekima itokayo kwako, ili tukalijenge na kulitukuza jina lako, na neno lako likakae ndani yetu, ili kazae 60, 30, 100 kwa ajili ya utukufu wako. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kanisa tuseme amen. Tumshangilie Bwana Yesu makofi. Tumshangilie Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya vijana, kama ambavyo kila Alhamisi huwa tunaweza kukutana mahali hapa kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kama ambavyo mnajua, mwaka huu ni mwaka wa kuijaza nchi. Bwana Yesu asifiwe. Hata nyie ambao mnatufuatilia sasa kwenye mitandao yetu hii ya kijamii, ni mwaka ambao tunakwenda kuijaza nchi kwa neno la Bwana. Lakini pia vijana wanao sababu ya kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo amewavusha toka mwaka 2024, kwa namna ambavyo waliendelea kuviratibu vipindi vyao, na mwaka huu wanatamani sana kuukaribisha mwaka kwa kuendelea kumshukuru Mungu, lakini pia pamoja na kumshukuru Mungu kujikabidhi mbele za Bwana kwa mwaka huu 2025, ili vijana waweze kuanza na Bwana, kwa sababu bila kuanza na Bwana vijana hawawezi kufanya lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Sasa somo letu ambalo tutakwenda kujifunza kwa mwaka huu 2025, naamini ndio Jumapili ya kwanza kwa vijana. Ni kweli eh? No, Alhamisi ya kwanza ya mwaka huu 2025 kwa ajili ya kuratibu kipindi hiki, si ndio? Alhamisi ya kwanza. Kwa hiyo Alhamisi hii ya kwanza ya mwaka 2025 leo ni tarehe 15, si ndio? 15, 16. Kwa hiyo mlitamani sana na Mungu kweli atawawezesha kwa siku ya leo kuanza na Bwana mwaka huu 2025. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Hata wewe unayetufuatilia sasa, najua uko online sasa kijana, uko tayari kwa ajili ya kulisikia neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo somo ambalo tutakwenda kujifunza leo linasema nguvu ya kijana katika kumshinda mwovu mwaka huu 2025. Hebu sema nguvu ya kijana katika kumshinda mwovu. Kwa lugha nyingine unaweza kusema shetani, si ndio? Nguvu ya kijana katika kumshinda mwovu huu mwaka 2025. Mtakapoweka somo hili kwenye YouTube, jaribuni kuandika nguvu ya kijana katika kumshinda mwovu mwaka 2025. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lengo la somo hili ni kutoa mwongozo wa kiroho kwa vijana kuhusu namna ya kupata nguvu ya kushinda vishawishi vya mwovu kupitia mazoezi ya kiroho, kula neno la Mungu na kudhibiti mwili. Hii ni njia ya kumtumikia Mungu na kuwa na nguvu za kiroho zinazotoka kwake Mungu ili kushinda majaribu ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo katika maisha ya kila siku vijana wanakutana na changamoto nyingi sana. Uongo kweli? Wanakutana na changamoto nyingi sana za kimaadili na kiroho. Hata hivyo, nguvu ya kijana haipo kwenye kula chakula kingi au kufanya ngono, haipo huko, na kuwa na nguvu za kimwili pekee, bali nguvu ya kweli inapatikana kwa kumtumikia Mungu, kwa kufunga na kuomba na kuimarisha uhusiano wetu na Mungu kupitia neno lake. Katika somo hili tutazingatia mifano halisi kutoka kwenye Biblia kuhusu nguvu za kijana katika kumshinda mwovu kwa kupitia mazoezi ya kiroho, kudhibiti mwili na kula chakula ambacho cha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tutajifunza mambo makubwa matatu ambayo yatamsaidia kijana kuwa na nguvu ya kumshinda mwovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Control, hebu tuwekee ile waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya pili mstari wa 14b. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya pili ule mstari wa 14b. Anasema, nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Hebu angalia bi yake, anasema nimewaandikia ninyi vijana. Hebu sema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Hebu tuseme kwa sababu tuna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Hivi kijana kibibilia anaanzia umri wa miaka mingapi? Kibibilia. Miaka mingapi? Hebu kijana kibibilia anaanzia, hebu tuangalizie ile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 37 mstari wa kwanza wa pili. Tuangalie umri wa kijana. Pengine labda siongee na vijana humu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 37 tuone kijana kibibilia anaanzia umri wa miaka. Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri 37, baba yake akakaa. Hebu tuendelee mstari unaofuata. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 10 na Yusufu alikuwa mwenye miaka 10 na ngapi? Alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana. Alikuwa nani? Kwa hiyo umri wa kijana unaanzia miaka mingapi? Wangapi tuna miaka 17? Nyosha mkono. Haya, mwenye zaidi ya miaka 17 nyosha. Ah, kumbe naongea na vijana. Mpigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kibibilia umri wa kijana unaanzia miaka 17, lakini kiserikali ni miaka 10 na ngapi? 18. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tumeambiwa kijana ana nguvu. Kijana ana uwezo wa kumshinda shetani kwa sababu neno la Mungu linakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Hebu muulize kijana mwenzio, mwaka uliopita ulifanikiwa kuimaliza Biblia? Kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Mwambie basi tujaribu conclude kidogo hapa vijana. Kwa sababu tumeambiwa tuna nguvu, na tumemshinda na neno la Mungu linakaa ndani yetu. Ni kweli tumesoma Biblia tangu Ufunuo mwanzo mpaka Ufunuo kwa mwaka uliopita. Wangapi tumemaliza Biblia? Hata wewe unanifuatilia, umeisoma hii Biblia toka mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo mwaka uliopita ukaimaliza?
Manake tunaambiwa kijana ni kijana mwenye nguvu. Lakini sio nguvu tu, neno la Mungu linakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo amemshinda nani? Mwovu. Hebu turudishie tena hiyo waraka wa kwanza wa Petro wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14b. Tuone hapo sasa nguvu ya kijana iko mahali gani? Imekaa wapi nguvu ya kijana? Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Neno la Mungu li hai, tena lina nini? Lina nguvu. Hebu sema neno la Mungu li hai, tena lina nini? Swali langu ni hili, je, sisi vijana neno la Mungu limekaa ndani yetu? Au tunafurahia tu watoto wetu hapo wakisimama wanasoma sura, tunafurahia, tunawapa na sadaka. Je, sisi neno la Mungu limekaa ndani yetu? Hebu tutafakari kidogo hapo. Neno la Mungu limekaa ndani yetu? Sasa nitafundisha mambo makubwa yasiyopungua matatu ili kijana adhihirishe nguvu aliye nayo na tuweze kuona sasa anapata ushindi dhidi ya mwovu, ushindi dhidi ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza ni hili: ili kijana awe na nguvu za kumshinda mwovu, anatakiwa aishi maisha ya mafungo na maombi. Anatakiwa aishi maisha ya mafungo. Unaelewa neno mafungo? Au kwa lugha nyingine, aishi maisha ya mifungo na maombi. Hebu sema maisha ya mifungo na maombi. Yaani kijana anatakiwa aishi maisha ya mifungo na nini? Na maombi. Muulize kijana mwenzako hapo ulipo, hata uone nifuatilia. Je, una maisha ya mifungo na maombi? Akikwambia ndio, umuulize tangu lini ulifunga? Vijana tupo? Ulishakuwa na utaratibu wa kuishi maisha ya mifungo na maombi? Unajua kuna mwingine unaweza kumkaribisha kwenye mifungo, yaani mimi kabisa nishinde kuanzia asubuhi mpaka jioni bila kula. Ah, hiyo haiwezi kutokea. Hiyo haiwezi kutokea kwa kijana. Wewe mwenyewe jiulize tu, piga tathmini mwaka, tangu mwaka ulivyoisha ulishiriki umefunga mara ngapi? Au ndio ile ya fellowship kwamba leo tunafunga kwa sababu ya semina na wewe unaingia mle kwa sababu ya semina. Ikiisha su semina tena huna habari ya mfungo. Hebu mwambie jirani yako kufunga sio ombi. Sio ombi. Ni kitu cha lazima katika maisha ya Mkristo, hasa kwa vijana. Kijana anategemewa sana katika taifa. Kijana ndo anategemewa kuwa kiongozi katika taifa. Kijana ndo anaandaliwa kuwa kiongozi wa baadaye. Sasa ili ukiwa kiongozi wa baadaye ni lazima ujifunze kuishi maisha ya mifungo na maombi. Sio kufunga tu, ufunge na uendelee kumwomba Mungu akusaidie ili upate kuwa na nguvu za kuweza kumshinda mwovu, kwa sababu kijana ana nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana vizuri vijana? Kijana na nini? Ili udhihirike una nguvu, jaribu kujifunza kuishi maisha ya mifungo na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie mfano hasi kidogo. Kuna kijana mmoja alitumwa kwenda kupeleka habari njema katika mji wa Ninawi. Mnamkumbuka? Yona. Hasa alikuwa na nguvu kama kijana, na neno la Mungu lilikuwa limekaa ndani yake. Hebu angalia kile kitabu cha Yona, ile sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 8. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake. Ile Mungu ndogo ile, sio Mungu kubwa, Mungu ndogo. Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, Akajilaza akapata usingizi. Hebu sema akajilaza akapata usingizi. Hebu sema akajilaza akapata usingizi. Kumbe hata kanisani mtu anaweza akajilaza tu akapata usingizi, si ndio? Lakini usipojilaza eti usipojilaza unaweza kupata usingizi? Sasa Biblia inasema akajilaza akapata nini? Na tunaona wengi sana makanisani wanapokaa tu akaamua kujilaza, anajilaza na unamwona anaanza kutuombea tukiwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akaendelea, anasema akajilaza akapata usingizi. Ule mstari wa 6. Nahodha akamwendea. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini wewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Mstari unaofuata, wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na tupige kula mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani? Basi wakapiga kura, nayo kule ikamwangukia Yona. Mstari unaofuata, ndipo akamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe u kabila gani? Unaona maswali hayo yametokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kujifunza hapa vijana. Kwa nini mabaharia walijiombea kila mmoja kwa Mungu wake? Mabaharia walikuwa wanajiombea kwa sababu walikumbwa na dhoruba kubwa ambao walijua ilikuwa ni matokeo ya jambo la kiroho. Walikuwa wanahitaji msaada kutoka kwa miungu yao ili kuokoa maisha yao. Swali, kwa nini Yona alikuwa amelala usingizi wakati mabaharia walikuwa wameteseka na dhoruba? Jibu, Yona alikuwa amelala kwa sababu alikimbia kutoka kwa mapenzi ya Mungu. Alikuwa akijificha kutokana na jukumu alilopewa na Mungu. Alijua kuwa Mungu atachukua hatua dhidi ya uasi wake. Ndivyo vijana watu tunakimbia majukumu yetu ambao hata Mungu ametupa. Hatutaki kutumika, hatutaki kukaa kwenye nafasi zetu vijana. Swali lingine, nini kilitokea baada ya nahodha kumwamsha Yona kutoka usingizini? Nahodha alimwambia Yona amuombe Mungu wake ili apate msaada na wokovu kutoka kwa dhoruba. Nahodha alijua kuwa dhoruba hiyo ilikuwa ni matokeo ya jambo la kiroho na aliomba msaada wa Mungu kutoka kwa Yona. Swali, kwa nini mabaharia walipiga kura ili kugundua chanzo cha dhoruba? Kwa nini mabaharia walipiga kura kugundua chanzo cha dhoruba? Jibu, mabaharia walipiga kura ili kugundua ni nani aliyeleta dhoruba hiyo, kwa sababu walijua kuwa dhoruba ilikuwa ni matokeo ya kitendo cha kiroho na walitaka kugundua mwenye hatia ili kuweza kumwambia na kuchukua hatua. Swali langu, sisi vijana tunapokuwa tunaona kuna changamoto imetokea mahali, je, na sisi tunapaswa kupiga kura? Jibu ni kwamba hapana. Ukiangalia kitabu cha Samueli wa pili ile sura ya 23 mstari wa kwanza. Samueli wa pili ile sura ya 21 ule mstari wa kwanza. Samueli wa pili ile sura ya 21 mstari wa kwanza. Biblia inasema kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka mitatu. Ilikuwa ni shida hiyo. Mwaka kwa mwaka. Daudi ukumbuka alikuwa kijana, mnakumbuka? Daudi alikuwa ni kijana. Sasa kumetokea na njaa, kumetokea shida. Anatafutwa kijana kwa sababu ana nguvu za kumshinda nani? Mwovu. Kwa sababu kijana ana uwezo wa kutatua matatizo kwa msaada wa Mungu. Daudi kumekuwa na njaa mwaka kwa mwaka, hiyo sura Biblia inaendelea kusema, turudishie, anasema mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Hakupiga kura Daudi kugundua tatizo limetokea wapi. Daudi anasema Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yeye yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kijana, kunapotokea tatizo, kijana ndiye mwenye kutatua tatizo kwa sababu nguvu anazo na neno la Mungu linakaa ndani yake. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Hebu sema mimi nina nguvu na nitajitahidi neno la Mungu likae ndani yangu. Kwa sababu nimejaribu kuwauliza hapa, je, mlishasoma Biblia? Sijapata majibu.
Kwamba toka mwanzo mpaka Ufunuo mlimaliza kwa mwaka uliopita? Na kama hujamaliza mwaka uliopita, maana yake huwezi kumshinda shetani. Tunamshinda shetani tukiwa na neno la Mungu likiwa ndani yetu. Biblia inasema hivi, Daudi kwenye ile Zaburi ya 119 ule mstari wa 9 anasema ni jinsi gani kijana isafishe njia yake? Ni kwa kutii akilifuata neno lake. Ule mstari wa 11 anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Vijana wanatenda dhambi sasa hivi kwa sababu neno la Mungu halimo ndani yao. Ndio ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kijana anaanguka dhambini kwa sababu neno la Mungu halimo ndani yake, ndio maana anaanguka. Na nguvu kubwa, shetani anajua kabisa nguvu kubwa iko kwa kijana, na ili amwangushe kijana ataleta usababisho ama kizuizi cha kijana kuto kulisoma neno la nani? La Mungu. Tunamuona Yoshua anaambiwa, ile Yoshua sura ya kwanza anaambiwa hivi, kitabu hiki cha Torati, sura ya kwanza mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako. Sasa pointi yangu ni kwamba kijana unapaswa kuishi maisha ya mifungo na maisha ya kufanyaje? Kumwomba Mungu siku zote. Sasa Yona alivyopigiwa kura, kura ikamwangukia. Lakini sisi hatupaswi kupigwa kura, tunapaswa kumuuliza Mungu moja kwa moja na akatupa majibu. Sasa tuna tabia moja vijana, unapoingia kwenye tatizo, Biblia inasema kwenye kitabu cha Yona sura ya pili, baada ya sura ya kwanza ule mstari wa 17, Yona anatupwa baharini na anamezwa na samaki. Si mnaelewa nyewe wasomi Biblia? Alivyomezwa na samaki, ile sura ya pili ndio Yona anaanza kulia akiwa ndani ya tumbo la nani? Kwa sababu alikuwa na nguvu ya kuomba. Na kweli vijana tuna nguvu ya kuomba, ila tusema tunafanya kama vile kupuuzia. Tunaweza tukaingia kwenye maombi pale ambapo sasa tumeingia kwenye tatizo kama la Yona. Akasema, nalimlilia Bwana katika shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Vijana, hatupaswi kuomba Mungu tukiwa kwenye shida. Tunapaswa kumwomba Mungu tukiwa katika nyakati za furaha, nyakati za amani. Hatupaswi kumwomba Mungu tukiwa kwenye matatizo. Mwambie kijana mwenzio, hupaswi kumwomba Mungu ukiwa kwenye shida. Unatakiwa kumwomba Mungu ukiwa kwenye nyakati za raha, ili kukusanya nguvu. Utakapozipata nguvu zikusaidie kupita kwenye nyakati za shida. Bwana Yesu asifiwe. Yona anakuja kulia akiwa kwenye tumbo la samaki. Lakini hatupaswi kumlilia Bwana tukiwa ndani ya tumbo la samaki. Tunapaswa kumlilia Bwana tukiwa nje ya tumbo la samaki. Sasa ukimezwa ndani ya tumbo la samaki unalia ukiwa ndani, nani atamsaidia? Kwa sababu ya nguvu, kijana una nguvu ya kumsaidia, wa kuwasaidia walioko chini yako, kusaidia taifa, kusaidia jamii, kusaidia chanzo chochote kile, kwa sababu tunategemea nguvu kutoka kwa nani? Kwa kijana aweze kutusaidia. Sasa utatusaidiaje ukiwa kwenye tumbo la samaki? Na tuna vijana wengi sasa hivi wanalia wakiwa kwenye matumbo ya samaki, huku tukishuhudia kwamba tunategemea kuwaona vijana walio wakiwa nje ya tumbo la nini? La samaki, ili kutusaidia tusiokuwa na nguvu. Kwa sababu Biblia imesema vijana wana nguvu na wana uwezo wa kumshinda nani? Mwovu, kwa sababu neno la Mungu linakaa ndani yao. Lakini nasikitika kwa sababu neno la Mungu halipo ndani. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tumesema jambo, kijana inabidi ajifunze kuishi maisha ya mifungo na kuomba. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa mwambie kijana mwenzio, leo nitajifunza, leo nimejifunza kuishi maisha ya mifungo na maombi. Na unamwambia kabisa kuanzia wiki hii nitaanza maisha ya mifungo na maombi. Mwambie jirani yako, kuanzia wiki hii nitaanza kuishi maisha ya mifungo Na maombi. Hata wewe unanifuatilia, anza maisha ya mifungo na maombi ili uwe na nguvu za kumshinda nani? Mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Vita vyetu si vya damu na nyama. Vita vyetu katika falme, mamlaka, wakuu wa giza pamoja na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Anatakiwa kijana mwenye nini? Mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni hili hapa. Kijana, ili uweze kumshinda mwovu, unatakiwa kula neno la Mungu kama chakula. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kumshinda mwovu, unatakiwa ule neno la Mungu kama chakula. Hebu sema, nitakula neno la Mungu kama chakula. Kwani chakula mnakula mara ngapi kwa siku? Kama unavyokula chakula asubuhi, mchana na jioni, hata vile vile unapaswa kula neno la Mungu asubuhi, mchana na jioni. Wangapi leo tumekula neno la Mungu toka asubuhi na mchana na jioni? Ni wachache. Hata ona nifuatilia, sidhani kama umekula neno la Mungu kuanzia asubuhi, mchana na mpaka jioni. Kama ambavyo unakula chakula asubuhi, mchana na jioni, hata wewe kijana unatakiwa kutenga muda wako asubuhi, mchana na jioni, unakula neno la Mungu kama chakula. Biblia inatuambia hivi, mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate tu, bali ataendelea kuishi kwa kila neno linaloendelea kutoka kinywani mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Amos sura ile ya 8 mstari wa 11 na wa 12, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi. Na mpaka sasa iko njaa kwa vijana, njaa ya kulikosa neno la Mungu. Biblia inasema hivi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Angalia ule mstari wa 12, nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini na upande wa mashariki, watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana wasilione. Na sasa hivi tuna wimbi kubwa sana la njaa, kukosa kusikia neno la Mungu. Tunao vijana wengi wanatangatanga kwenda huko, mara mafuta, mara chumvi, mara sijui nini, hivyo tu. Wanakanyaga, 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 wanatumia machumvi hivyo. Lakini kumbe tunapaswa kulitafuta neno la Mungu, wapi linahubiriwa. Alafu nyinyi mna neema. Hebu sema sisi tuna neema. Mnaletewa watumishi wa Mungu kila mara, wanawafundisha, wanawaelimisha, mnapata neno la kutosha. Kuna wengine wanatamani hata wapate semina, wapate mafundisho, lakini hawayapati. Lakini ninyi Mungu amewapendelea, amewapa maarifa kupitia watumishi wa Mungu, mnajifunza maneno ya Mungu kwa wingi. Nami naomba mlizingatie hilo, na uwe mwamsho kwenu katika mwaka huu 2025 kulizingatia neno la Bwana linalotoka kinywani mwa watumishi wa Mungu, lifanyike kwako kama mbegu na chakula, ili likusaidie upate nguvu za kuweza kumshinda mwovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yoshua alipata nguvu za kuweza kushindana na majeshi mengi, kwa sababu neno la Mungu alihakikisha kwamba halitoki kinywani mwake, likaendelea, akawa anaendelea kulitafakari usiku na mchana. Ndipo nguvu za Bwana, hekima ya Mungu ilijia ndani yake, akaweza kushinda kila vita vilivyokuwa imeinuka juu ya mtumishi wa Mungu Joshua. Alishinda kwa sababu neno la Mungu liliendelea kuwa ndani yake. Alikuwa anakula neno la Mungu kama chakula. Mwambie jirani yako, hata mimi ninatamani kwa mwaka huu 2025 neno la Mungu liwe chakula kwangu, neno la Mungu liwe msaada kwangu, neno la Mungu nikilila kwa chakula kitokacho mbinguni litanisaidia kuwa na nguvu ya kumweza kumshinda shetani, kumshinda mwovu kwa mwaka huu 2025. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Kijana, huwezi kuijaza nchi. Hebu sema, sitaweza kuijaza nchi kama sitakubali kula chakula cha neno la Mungu. Kama hutakubali kwamba neno lako Mungu liwe chakula kwako. Kuna wengine tunazo Biblia hata kwenye simu zetu, lakini hawajawahi kugusa hata siku moja kwenye Biblia. Ni mpaka labda uwe kanisani usikie tu neno lina, hebu tufungue hapa, naona kidogo nafunua kama hiyo Biblia kwenye simu hujawekewa ili isubiri Jumapili au usubiri kwenye sessions zozote zile za mafundisho. Hapana, unatakiwa hiyo simu yako uitumie ama Biblia ama kurahisishia Badala ya kutembea na Biblia, amekuwekea Biblia kwenye simu. Kuna zingine Biblia unaweza ukaituni tu ikawa inakusomea, unasikiliza tu, unasikiliza inaongea. Zipo Biblia za namna hiyo. Sasa tunakwama wapi vijana? Tumewekewa teknolojia ya hali ya juu kiasi kwamba unaweza ukajifunza neno la Mungu kwa muda wote. Unaweza ukajifunza neno la Mungu muda wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna nabii kijana kama mnamkumbuka kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, ile sura ya 11 mstari wa 7 hadi wa 24, anaambiwa aende akaibomoe ile madhabahu iliyokuwa katika Yuda. Kama mnakumbuka wasome Biblia. Alifika pale akaifanya kazi ya Mungu vizuri, lakini Mungu alimwambia usile chakula. Kweli alipomaliza akaondoka. Mfalme akamkaribisha akamwambia basi upate chakula kidogo. Akasema hapana, nimekatazwa kula chakula kwa neno la Bwana. Akakutana na nabii mwingine mzee, akamwambia hata mimi ni nabii ule. Kijana akala kile chakula. Kumbe ndani yake kimebeba nini? Mauti. Kiswahili cha mjini, kijana hakutoboa, alikufa. Na ndivyo tulivyo sasa katika wimbi hili tulilo nalo kwa dunia hii. Vijana tunapenda kula kula sana. Kumbe vyakula vingine vimebeba mauti ndani, vinaua ile nguvu ya kwako wewe kuweza kumshinda nani? Mwovu. Yaani ukiangalia tu chakula kikuu cha vijana utakuta ni chipsi, yai, chipsi, kuku, chipsi, na makuku menyewe ndio yale ya kutengeneza haya. Siwaambii kwamba ni vibaya. Tunza kiroho chako. Kumbuke Danieli sura ya kwanza. Danieli sura ya kwanza ukisoma pale, wakati Danieli anaingia kwenye ule ufalme wa Nebukadneza, kama mnakumbuka, alilazimishwa kula chakula cha mfalme kwa miaka 3. Danieli akasema hatuwezi kujitia unajisi kwa vyakula vya mfalme. Akamwambia yule mkuu wa wanani wale, yule mkuu walioko pale kwenye kile chuo, akasema utujaribu kwa siku 10 uone kama tutabadilika. Biblia yangu inaniambia walipojaribiwa kwa siku 10 walionekana wana bashasha, wakajaribiwa wakawa wanakula mtama na maji. Kwa siku 10 wakaonekana wana afya kuliko wale waliokuwa wanakula chakula cha mfalme. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Kwa nini? Walilinda kiroho chao cha kuhakikisha kwamba wale vijana wanapokuwa katika ufalme ule, kwa sababu walikuwa ugenini, walipokuwa katika ufalme ule walihakikisha kwamba wanalinda kiroho chao kwa kula chakula cha mfalme. Wakataka kujitia unajisi, wakakubali kula chakula cha mtama na maji kwa muda wa miaka 3. Biblia yangu inaniambia hawakujitia unajisi na kiroho chao kiliendelea kukua mpaka wakafika mahali wakashinda na wakapata nafasi kubwa katika ule ufalme kuliko wale waganga wenye hekima wote wa mfalme walishindwa, kwa sababu wale mabwana walikubali kulinda kiroho chao. Walikuwa ni vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata sisi vijana kwa mwaka huu 2025, hebu tuchunge hata kula yetu. Tuchunge hata kula yetu, vyakula vyetu tunavyokula hivi. Vyakula vingine huwa vinaua nguvu za kiroho. Hebu sema vinaua nguvu za kiroho. Hebu sema zinaua nguvu za kiroho. Zinaua kabisa nguvu za kiroho. Kuna vyakula hampaswi vijana kula. Ili uweze kuijaza nchi, chunga kiroho chako kwa kula. Unakula nini? Hatuli kwa sababu tuna njaa. Hebu sema hatuli kwa sababu tuna njaa. Kwani kuna mtu anakula hapa kwa sababu ana njaa? Eh? Tunakula ili tuishi. Tunakula ili tuliishi kusudi la Bwana. Hatuli kwa sababu tuna njaa tu. Ili kile ukila kwa sababu una njaa utakula vyakula vingine ambavyo hupaswi kula kwa sababu una njaa. Lakini ukila kwa kusudi utaishi na utaendelea kuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuwe kama yule mama anayekwenda kliniki. Mama hali chakula kwa sababu ana njaa. Anakula chakula kwa sababu ya kile alichokibeba. Utaniambia nimejuaje? Angalia kitabu cha Waamuzi ile sura ya 13. Utakutana na yule mama yule aliyepata mimba kwenye utasa miaka mingi, lakini yule malaika alimtadhalisha akamwambia, Tunakusihi sana usinywe divai wala chakula kilicho najisi, kwa maana hicho kitakachozaliwa ni mnadhiri wa Mungu, atakuwa tangu tumboni mwa mama yake, naye ataanza kuwaokoa Waisraeli na mikono ya Wafilisti. Si ndivyo alivyoambiwa? Na ule Mungu ndio kliniki ilipoanziaga hapo. Sasa muelewe vijana, kliniki ilianzia hapo. Kwa hiyo hata wamama wanapokwenda kliniki wataambiwa kabisa kula vyakula hivi ili kulinda mtoto aliyeko wapi? Tumboni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa yule mama alikatazwa. Hata sisi tunapokuwa tumezaliwa huku tunaendelea hivyo hivyo. Kuna vyakula vingine hatupaswi kuvila kwa sababu tuna njaa. Tunakula kwa sababu tunalinda kusudi lililoko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie kijana, upaswi kula kwa sababu na njaa. Unapaswa kula chakula kwa sababu una kusudi. Kwani hamwajue ile kuku, ili kuku tumuuze wa nyama na wa mayai wanapaswa kulishwa vyakula. Kuku wa nyama anakula vyakula tofauti na kuku wa mayai anakula vyakula tofauti. Kwa nini anakula vyakula tofauti? Kulinda kusudi. Huyu ameandaliwa kwa ajili ya nyama, huyu ameandaliwa kwa ajili ya nini? Ya kutaga mayai. Kwa hiyo huyu wa kutaga mayai kuna vyakula vyake atapewa, na huyu wa nyama kuna vyakula vyake atapewa, na wenyewe watakula. Kwingine atakuwa kwa muda wa miezi wa wiki 4 yuko sokoni tayari. Lakini huyu wa nyama atalishwa kwa muda wa miezi 6 tayari anaanza kutaga nini? Mayai. Kwa hiyo chakula cha kuku wa nyama na chakula cha kuku wa mayai ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa kulinda kula yetu sisi vijana. Lakini zaidi ya yote tule neno la Mungu ili litupatie nguvu za kuweza kumshinda nani? Shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alilijua hili, akafika mahali akasema, Mungu, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Yoshua naye akakubali kuliweka neno la Bwana ndani yake, akamshinda mwovu, akashinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi vijana tunapaswa kwa mwaka huu 2025 tule neno la Mungu kwa kutosha na tuepuke vyakula visivyo na maana kwa kusudi tulizo nalo, ili kwa mwaka huu 2025 hakika nchi tutaijaza. Mpigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la tatu, kijana, ili uweze kumshinda shetani, ili la mwisho sasa. Kijana, ili uwe na nguvu za kumshinda mwovu, jifunze kuuweza mwili. Hebu sema, jifunze kuuweza mwili. Nijifunze kuuweza mwili wangu. Hebu sema kuuweza mwili. Kuuweza mwili. Unajua kijana ana nguvu sana ya kufanya ngono. Vijana wana nguvu sana. Uongo? Vijana tuna nguvu sana. Si ndio? Vijana mna nguvu sana ya kuweza kufanya ngono. Lakini Mungu hajakupa nguvu za kufanya ngono. Amekupa nguvu ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe unayenisikiliza huko kwamba nguvu ulizopewa sasa kufanyia ngono kijana. Na kweli mna nguvu. 6, 7, mna nguvu kwa sababu hizo hamjapewa nguvu hizo. Hebu sikiliza maneno ya Bwana. Biblia inasema Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 4. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2 hadi wa 5. Na najua leo itakuwa ni gumzo kwenye magrupu yenu. Ni kweli kabisa hamjapewa nguvu kwa ajili ya kufanya nini? Ngono. Mmepewa nguvu kwa sababu mzitumie ili kumtumikia Mungu, kama kina Danieli na Meshaki, Shadraka na Abednego, kama kina Yoshua walivyomshinda shetani. Hebu soma neno la Mungu hapo Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2 hadi wa 5. Kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliowapa kwa Bwana Yesu. Unaona? Endelea mstari unaofuata. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu mwepukane na uasherati. Ehe, akaendelea akasemaje? Kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Endelea mstari unaofuata. Si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mnamkumbuka Yusufu alikuwa ni kijana ameenda kwa Potifa. Yule mke wa Potifa akataka kuipoteza nguvu ya Yusufu, akataka lale naye, lakini maandiko yananiambia Yusufu alikimbia. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka nikwambie kijana, unajua mabinti wanakupenda sana, na wewe binti unajua unapendwa sana na kijana. Akija kijana mwenzako, kimbia. Kuna wengine mmekaa chumbani sasa hivi mnanitazama, umemuita njoo geto, si ndio Viswahili vyenu hivyo mnavyoongeaga? Wewe unayenisikiliza mko geto, yaani nikwambie hapo, kijana na kijana wa kike kuna nguvu ya mvutano, kuna mili inaongea hapo. Huwezi kushinda kwa staili hiyo, kwa sababu hata ndani yako huna neno. Na kwa maana hiyo, kama huna neno ndani yako, lazima tu chanya na hasi vitaanza kupiga kelele. Kuna mwingine sema hebu njoo bwana geto. Hatumshindi shetani kwa kuja geto. Tamaa hiyo ya mwili tunaishinda kwa kukimbia kama Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa Mwanzo 39 mstari wa 12, Biblia inasema naye alikimbia akaenda nje. Na wewe umeitwa leo kijana hapo, na kuona wewe binti huko kwenye chumba huko, kimbia toka nje, akuachie huyo. Haya. Biblia inasema hivyo, Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18. Ikimbieni zinaa. Hebu sema ikimbieni zinaa. Kwa hiyo tamaa ya mwili haikimbii kwa maombi. Na kuna binti hata anashikwa, kwa jina la Yesu niachie, kwa jina la Yesu, alafu baadaye unalegea hapo hapo. Hatukimbii kwa staili, tunakimbia tena, unakimbia mita 100. Na ukishaona tu dalili kwamba huyo kijana leo tunaimba imba kwaya na ameniita, unaniitaje? Tunaimba kwaya wawili kijana na inakuingiaje hapo? Kama kitakacho kuja kutokea, unajua hii perfume uliyopaka inanukia vizuri sana, hebu nikushike tayari hapo ndo mnaanzia hapo. Hebu jifunze kuuweza mwili kijana. Mwambie jirani yako, kuanzia leo nitakaa mbali na wewe kabisa. Nitajifunza kuuweza nini? Mwili. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Wagalatia ile sura ya 5 mstari wa 19. Basi matendo ya mwili dhahiri ndiyo haya: uasherati, uchafu. Au ni matendo ya nini? Sasa usipoweza kuweza mwili, lazima haya matendo yataapia tu, kwa sababu mwili una sauti, unaongea. Eti Bwana ananiambia wewe ndio utakuwa mke wangu, Bwana ananiambia wewe ndio mke wako. Vipi? Hiyo ni sauti ya mwili. Na wewe uliye rohoni unamwambia sikiliza, na mimi nisikilize sasa hapa. Japo umeniambia sauti, na mimi subiri nimsikize Roho Mtakatifu atakaniambia kweli wewe ni mume wangu. Lakini uchumba ndio unaanzia kwenye mambo hayo. Hauanzii kwenye kuitana geto bwana. Lazima tujue kuweza nini? Mwili. Angalia Misali ile sura ya 31 mstari wa kwanza hadi wa 4. Misali, hebu tuwekee hiyo Misali tusome wote kwa pamoja. Sasa atapotelea mbali. Leo mimi nawapasua vijana ili 2025 tuende vizuri. Maneno ya mfalme Lemueli, mausia aliyofundishwa. Huyu mfalme Lemueli alikuwa ni kijana mdogo sana. Kuanzia miaka 17 kuendelea, alikuwa ni kijana mdogo sana. Sasa anapewa wosia na mama yake, anajua kabisa kwamba huyu kijana ana nguvu. Angalia, anza wa kwanza, mstari wa kwanza. Maneno ya mfalme Lemueli, mausia aliyofundishwa na mama yake. Si mnajua kwamba mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamae na mwana mwenye hekima humfurahisha babaye. Sasa mama akaona asiwe mpumbavu, akatoa somo hapo. Tuendelee mstari wa pili. Maneno ya mfalme ni nini mwanangu? Anamwambia tena, ni nini mwana wa tumbo langu? Tena ni nini mwana wa nadhiri zangu? Angalia mstari unaofuata. Usiwape wanawake nguvu zako. Maona kijana, hebu mwambie kijana, hebu sema kijana, mimi sitampa mwanamke nguvu zangu kabla sijaoa bwana. Hebu mwambie. Na wewe binti mwambie, mimi siwezi kumpa nguvu zangu kijana kabla sijaolewa. Hebu tuendelee. Ehe, anaendelea kusemaje? Ehe.
Usiwape wanawake nguvu zako, na wewe mwanamke usimpe mwanamume hiyo. Sio kuchovya chovya tu kila wakati. Hapana, hapana, hapana. Usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale waharibio wafalme. Endelea. Lamueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme. Unaona kitu kingine, akajua kabisa nguvu zingine kijana anaweza akizipata akinywa pombe inashukaga huku chini, inashuka kabisa. Sasa kishashuka chini huko, mnaanza tena sasa, unajua nini? Kumbe nguvu zako zinaenda. Tunataka nguvu alizokupa Bwana, umtumikie Bwana katika kumwimbia Bwana. Ndio maana nasema itoeni miili yenu kwa dhabihu iliyo takatifu, iliyo njema ya kumpendeza Bwana, na hiyo ndio ibada. Tunatamani kumwona kijana amesimama hapa anamtukuza Mungu, akimtolea mwili wake ulio safi, usio na mawaa. Amejua kuweza mwili wake. Unajua kwa sababu gani? Vijana wakisimama wengine waliochafua miili yao, hata Mungu ukiimba zile nyimbo hakunaga utukufu mbele za Bwana, kwa sababu wameuchafua mwili wao. Tunatamani vijana wanaomwimbia Bwana wanaimba, mbingu zinashuka, kwa sababu miili yao wameiweza, wameitoa dhabihu mbele za Bwana ili Mungu aendelee kutukuzwa katika maisha yao. Ndio maana akasema, nimewaandikia nini vijana, kwa kuwa mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Kuanzia leo, kijana, tamani sana maisha yako uishi maisha ya mifungo na maombi. Tamani sana maisha yako yatengenezwe na mfumo wa kula neno la Mungu hata kwa mara tatu kwa siku kula. Tamani sana kijana, unapoendelea kumtumikia Mungu 2025, ujue kuweza mwili wako. Unauwezaje mwili wako? Mwili una tamaa, umeumbwa kwa ajili ya tamaa. Yaani mwili hauna mpango wa kwenda mbinguni. Tuwekee Warumi sura ya 8 mstari wa 5 ili muone mwili ulivyo. Ukiendelea kuupenda mwili umepotea. Ipende roho iliyoko ndani yako na Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako, kwa sababu ukifa mwili hauendi mbinguni, roho itakayo kwenda mbinguni. Warumi sura ya 8 mstari wa 5 wanasemaje? Warumi sura ya 5. Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili. Umeona eh? Bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Mstari unaofuata, kwa kuwa nia ya mwili ni uzima au mauti? Ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Ehe, anaendelea kusemaje tena? Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu. Unajua mwili ni wajabu sana. Amka twende ibadani. Ah, subiri subiri kidogo. Amka uombe, hebu subiri subiri kidogo. Oh, tunataka twende morning glory, subiri subiri kidogo. Mwili unakuambia subiri subiri kidogo. Unatega alarm vizuri kabisa ikuamshe saa 8 uombe, unashangaa tu mwili unakuambia hebu lala lala kidogo bwana. Lala lala kidogo bwana. Oh, unatamani sikufanya nini? Mwili unakuambia hapana, usifanye hivyo. Hebu kula chips, hebu kula mayai, hebu kula vitu. Yaani mwili unaongea tu, unataka vitu vya kidunia dunia. Hatupaswi kufanya hivyo. Tunatakiwa kuongozwa na Roho. Tuangalizie Wagalatia ile sura ya 5 mstari wa 16. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16. Nikuonyeshe jambo hapo litakalo kufanya maisha yako yabadilike kijana. Mwaka huu 2025 nataka tuone kila kijana amesimama kwenye nafasi yake ili nchi tuijaze, ili nchi ienee. Anasema basi nasema hivi, enendeni kwa Roho. Kijana, enenda kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Anaendelea kusemaje? Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Unataka kuomba, mwili unakataa. Unataka kusoma neno, mwili unakataa, unakwamba lala.
Kwani wangapi mkianza kusoma Biblia mnashangaa tu, mnaanza kutuombea, mnaanza kutuombea. Unaulizwa, nani kakwambia uniombee? Na wengine mmeenda mbali zaidi, dawa ya usingizi ni kusoma Biblia. Dawa ya usingizi ni kusoma Biblia. Biblia sio dawa ya usingizi. Ila anajua shetani, ukianza kusoma Biblia utapata nguvu ya kufanyaje? Ya kumshinda. Pigia Bwana Yesu makofi. Akaendelea kusemaje mstari unaofuata? Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Na ile Warumi 8:14 nasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Bwana hao ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali langu ni hili hapa. Kwa nini Yusufu alikataa shinikizo la mke wa Potifa? Vijana mnapenda maswali eh? Na mimi naanza kuuliza, kwa nini mke wa Potifa alikataa shinikizo la, kwa nini Yusufu alikataa shinikizo la mke wa Potifa? Jibu ni hili hapa. Yusufu alikataa kwa sababu alijua kuwa ingekuwa dhambi mbele za Mungu, aliheshimu maadili ya Mungu na alijua kuwa kudhibiti tamaa za mwili ni njia ya kumshinda vishawishi vya mwovu. Hata wewe nataka nikwambie, ukishawishiwa kataa. Ile Mithali sura ya 10, wenye dhambi kijana wakija kukuambia kushawishi utende dhambi, kataa. Hiyo ndio dawa. Mwambie wewe, kwani wewe hujui maandiko? Fuata utaratibu kama unataka kunioa, fuata utaratibu kama unataka kuoa. Kama unataka kuolewa na mimi, fuata utaratibu. Lakini sio kwa staili hiyo ambayo tunaifanya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Je, vijana wa leo wanajuaje namna ya kudhibiti tamaa zao za mwili? Swali langu hilo lingine. Je, vijana wa leo wanajuaje namna ya kudhibiti tamaa za mwili? Jibu ni hili hapa. Tunaweza kudhibiti tamaa zetu za mwili kwa kuwa tuna nidhamu ya kiroho, maombi na kutafakari neno la Mungu. Tunapojua mipaka ya maadili, tunaweza kushinda vishawishi vya mwili. Pigie Bwana Yesu makofi. Baada ya kusema hayo, ninawaomba praise team mpite mbele. Tumuombe Mungu kwa dakika chache ili Mungu atusaidie tuweze kuwa na nguvu ya kumshinda shetani mwaka 2025. Jesus, asante Bwana. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe wa kuwewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Bwana ni wewe,
ni wewe wa kuabudiwa. Kama unahitaji nguvu za kumshinda mwovu, uje tuombe hapa hapa.
Yesu ni wewe,
Kuna nguvu hapa. Chukua hatua yako mbele za Bwana, uje tumuombe Mungu.
Wa kupewa sifa,
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe
mwenye nguvu na uweza, Yesu wa kupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu na Neno lako, neno lako ni nguvu, neno lako ni nguvu, neno lako lina uwezo wa kumshinda adui shetani. Hata wewe unayenifuatilia kwa njia ya mitandao, sema pamoja nami sala hii. Ee Bwana Yesu, nimelisikia neno lako kwamba neno lako lina nguvu, na kwa sababu hiyo neno linapaswa kuwa ndani ya kijana ili niweze kumshinda adui shetani. Nami kwa mwaka huu ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokutenda kwa kutokuwa na maisha ya mifungo na maombi, kwa kutokula chakula cha neno lako kama chakula, na kwa kutokuweza mwili wangu. Ndio maana shetani amekuwa akinishinda kila wakati, muovu amekuwa akiharibu maisha yangu. Kwa neno lako Yesu, ninaomba unisamehe, unitakase kwa damu yako. Nami mwaka huu 2025 kama kijana nimeamua kuanza na wewe mwaka huu 2025 kwa neno lako kwamba nina nguvu na neno lako liendelee kukaa ndani yangu. Ee Yesu, kwa neno lako ninaomba unipe nguvu ya kuwa na tabia ya mifungo na maombi. Ee Yesu, naomba unisaidie niwe na tabia ya kula neno lako kila wakati, kama ambavyo Yoshua mtumishi wako alikubali kulitafakari neno lako usiku na mchana. Nami nipe nguvu hizo Yesu za kuliishi neno lako. Neno lako nilisisome kama mazoea, neno lako nisilisikie kama mazoea, bali neno lako nilisikie, nilitii neno lako ili niwe na njia sahihi ya kukupendeza wewe na kuendelea kuishi maisha matakatifu. Yesu, nisaidie kuweza mwili wangu, nipe hekima itokayo kwako ninapokutana na vishawishi, kwa sababu matendo ya mwili dhahiri ndiyo haya: uasherati, uchafu, uzinzi, ulevi, ufisadi na mambo kadha wa kadha. Na hata hayo Mungu unasema watu wafanyao mambo ya jinsi hiyo hawatauithi ufalme wako. Lakini Mungu nipe neema ya kukubali kuongozwa na Roho wako Mtakatifu, kwa sababu kamwe sitazitimiza tamaa za mwili katika dunia hii. Unisaidie Roho wako Mtakatifu aendelee kuwa kiongozi wa maisha yangu, aniongoze katika huduma yangu, aniongoze ninapotoka, ninapoingia, aniongoze katika maisha ya kawaida. Roho wako Mtakatifu aendelee kuwa mwalimu wangu, aendelee kuwa mshauri wangu, na kama ambavyo unasema nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia Roho Mtakatifu, nami nitaanza kuwa shahidi kuanzia kanisa hili, Yerusalemu na hata misho ya dunia, na sio misho ya dunia tu. Yesu nisaidie mwaka huu 2025 likaweze kutimia neno lako na agizo yako kwamba tutaijaza nchi, tutaijaza nchi, tutaijaza nchi kwa neno lako. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenisaidia. Asante Bwana Yesu kwa kuwa utaendelea kunisaidia. Asante Bwana Yesu kwa kuwa Roho wako Mtakatifu ataendelea kuwa mwalimu wangu siku kwa siku, mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenisikia. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Na sasa nataka niombe kwa ajili ya sadaka. Nataka niombe kwa ajili ya matoleo. Hata wewe unayetufuatilia, kuna namba ya matoleo itawekwa hapo mbele ya skrini yako. Utaweza kuona na utaweza kumtolea Mungu na Mungu atakubariki sana. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tumelisikia neno lako na wakati huu ni wakati wa kukutolea matoleo yetu kwa mioyo ya kupenda. Kama ambavyo Bwana umetuambia, tunapoingia hekaluni mwako tusiingie mikono mitupu. Watoto wako tumekuja na sadaka zetu mbele zako. Tunaomba ukaikubali sadaka hii. Kupitia sadaka hii, e Bwana, ukutusaidie tuishi maisha ya mifungo na maombi.
Ukatusaidie tuliishi neno lako, ukatusaidie tuweze mili yetu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umetusikia. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuimbe wimbo wa kumtolea Mungu sadaka.
Wenye nguvu na uweza ni wewe, wa kupewa sifa.
Sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Mwenye uweza wote, wa kupewa sifa.
Na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Yesu Yesu na uweza wa kupewa sifa.
Sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Baba, wa kupewa sifa ni wewe, kwa sababu una heshima na nguvu zinatoka kwako. Asante kwa ajili ya matoleo haya. Asante kwa ajili ya watumishi wako ambao walikuwa wanatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Asante kwa ajili ya sadaka walizokutolea, e Bwana. Baba, naomba sadaka hizi ukazikubali zikapate kibali machoni pako. Kupitia sadaka hii, e Bwana, vijana hawa wakapate kuwa na nguvu ya kuweza kumshinda shetani kwa mwaka huu 2025. Ni mwaka wa kwenda kuijaza nchi. Asante Bwana Mungu kwa kuwa umetusikia. Baba, tunakushukuru mno. Pokea sifa na shukurani kwa kuwa Mungu umetenda. Ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Na sasa kijana, pokea baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mtakie amani kijana mwenzio, mwambie Mungu akubariki sana. Mungu akupe nguvu ya kuendelea kuishi mwaka 2025 na uweze kumshinda adui shetani.
Bwana Yesu asifiwe. Tumwongezee Yesu makofi kwa ajili ya baba. Haleluya. Tumwongezee Yesu makofi tena, ongeza makofi kwa ajili ya Kristo Yesu. Haleluya, haleluya. Hii ilikuwa Youth Fellowship kutokea hapa AICT Chang'ombe chini ya uongozi wa mchungaji na baba yetu Daktari Joseph Mayala Mitinje. Tumekuwa na siku njema, Alhamisi ya kwanza ya Youth Fellowship mwaka huu 2025. Ninayo matangazo machache ambayo natamani yakufikie pale popote ulipo, wewe unayeabudu hapa na sisi hapa AICT Chang'ombe, na wewe unayetufuatilia online kupitia YouTube channel ya AICT Chang'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu 2025 ni mwaka wetu wa kuijaza nchi, na sisi tumekuja na hoja tatu za kuhakikisha kwamba vijana hatubaki nyuma. Kila Alhamisi huwa tunakutana hapa kuanzia saa 11:30 mpaka saa 12 na dakika kama 45 hivi. Leo tumezidisha kwa sababu hii ilikuwa ni opening ya 2025. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kijana umepata package yako kwamba sio kila chakula ni chakula. Amen. Kwa hiyo mwaka 2025 kila Alhamisi tutakuwa tunakutana hapa. Alhamisi ya kwanza tutakuwa na Praise and Worship Extended pamoja na neno la Mungu kama leo tulivyofanya. Na Alhamisi ya pili tutakuwa na table talk ambayo tumekuwa tukifanya mara zote kama tulivyokuwa tunafanya mwanzo. Kwa hiyo tutaendelea Alhamisi ya pili tutakuwa tunafanya table talk, alafu Alhamisi ya tatu tutakuwa tukifanya open discussion. Tutakuwa na mada mbalimbali ambazo tutakuwa tukizijadili hapa moja kwa moja. Wewe ambaye utakuwa online unakaribishwa pia, Unakaribishwa kuandika ujumbe wako na maoni yako hapa kwenye comment section. Alafu Jumapili ya Alhamisi ya mwisho wa mwezi huwa tunakuwa na semina, au kama semina iko mwanzo wa mwezi, Jumapili moja tutakuwa tukiacha kwa ajili ya semina ya ujumbe wa neno la Mungu ambayo inaendelea hapa AICT Chang'ombe. Lakini hizo Alhamisi tatu, ya kwanza itakuwa ni extended praise and worship pamoja na neno la Mungu. Alhamisi ya pili itakuwa ni table talk, na Alhamisi ya tatu itakuwa ni open discussion kwetu wote. Mungu akubariki sana na ukaribisha Alhamisi ijayo ambayo tutakuwa na table talk ambayo itakuwa inaendelea hapa AICT Chang'ombe. Hii ni Youth Fellowship na Mungu akubariki.
Ulionitendea ni mengi, siwezi